Tumetengua uteuzi wa Engineer Jenis Sylvester Kimaro, sasa ataenda kufanya kazi yake ya uhandisi, mhandisi mkuu, lakini sio manager. Tumetengua uteuzi wa Engineer Sylvester Paulin, yule alikuwa Katavi na yule mwanzo alikuwa Singida. Engineer Frederick Joseph Magige alikuwa Njombe. Engineer Renatus Gumba alikuwa Lindi. Engineer Emmanuel Alexander alikuwa Morogoro. Engineer Frank Elisa alikuwa Tanga. Engineer Grace Mukulusi alikuwa Tanganyika. Engineer Joseph Telia alikuwa Mufindi. Engineer Michael Ndunguru alikuwa Mkinga. Engineer Bahati Haule alikuwa Rungwe. Engineer Daud Amlima alikuwa Mbogwe. Engineer Crispin Crisant John alikuwa Meatu. Engineer Aaron Soya alikuwa Bukombe na Engineer Renard Baseki alikuwa Nanyumbu. Hawa tumetengua nafasi zao na wataenda kufanya kazi zao za kawaida za uhandisi katika vituo ambavyo watapangiwa. Ya Rufiji tumempandisha na kumteua kuwa kaimu manager wa mkoa wa Njombe. Engineer Upendo Lugongo, huyu alikuwa kaimu manager wa wilaya, sasa tumemteua, alikuwa wilaya ya Mkuranga, tumemteua na kumpandisha cheo kuwa kaimu manager wa mkoa wa Tanga. Engineer Weransari Munisi alikuwa kaimu manager wa wilaya ya Babati, tumempandisha cheo na kumteua kuwa kaimu manager wa mkoa wa Kilimanjaro kuchukua nafasi ya Engineer Msengi. Engineer Saidi Chaka alikuwa kaimu manager wa wilaya ya Misenyi, tumemteua na kumpandisha cheo kuwa kaimu manager wa mkoa wa Mara. Engineer Peter Ngunura, mhandisi mkuu huyu alikuwa ofisi ya manager wa mkoa wa Kigoma, alikuwa mhandisi wa kawaida tu, lakini kwa kazi yake nzuri tumemteua na kumpandisha cheo kuwa kaimu manager wa mkoa wa Katavi. Hawa ndio mameneja wapya saba tuliowateua kwa kazi nzuri ambazo wamezifanya. Tumeona wakashike wadhifa mkubwa zaidi, waendelee kutusaidia katika sekta yetu ya maji vijijini.
Kwanza nitumie fursa hii kuwaeleza wazi wazi viongozi ambao wamebaki. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Tumejaribu kuangalia namna anavyokwenda, tunaridhishwa na spidi yao, lakini nitumie fursa hii kutoa ujumbe kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuongeza spidi ili tuweze kuendana na spidi anayotaka kiongozi wetu wa sekta ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Maji, Profesa Makame Mbarawa. Anataka tuende kwa spidi kali zaidi, na kama mnavyojua baadhi hata ya miradi tumeanza kutekeleza kwa kutumia watumishi wetu wa ndani. Sasa hilo ni badiliko kubwa sana kisekta, kwa sababu wengi walizoea masuala process za mikataba, kusaini na wakandarasi, kufanya nini, miradi haiendi. Lakini sasa tumeanza kujimobilize, kujenga uwezo wa ndani ili kutekeleza miradi kwa kasi zaidi.